Mtazamaji wa Chemba TV, timu nzima ya Chemba TV kupitia kipindi chako cha Michezo Extra, tupo katika kata ya Kwa Mtoro moja kwa moja katika viwanja hivi vya Kwa Mtoro, lengo ikiwa ni ufunguzi wa ligi ya Usandawe Festival. Ikumbukwe haya ni maandalizi kuelekea tamasha kubwa la utalii na utamaduni Tanzania na Dodoma ambalo si lingine bali ni Usandawe Festival. Wananchi wengi wameweza kujitokeza kwa wingi ikiwa ni lengo la kushirikiana na kuonesha umoja kuelekea ufunguzi wa tamasha hili. Chemba TV tuko na wewe kuendelea kukupa kila nukta ya yanayojiri katika ufunguzi wa tamasha hili ambalo linaenda kuendelea katika viwanja hivi. Chemba TV sisi na wewe tuko na wewe bega kwa bega kukupa kila kinachojiri. Chemba TV sisi na wewe popote ulipo tupo. Hapa nakutana na wananchi mbalimbali wakiniambia namna ambavyo wamejipanga na kulizungumzia swala hili la ufunguzi wa ligi ya Usandawe Festival kuelekea tamasha kubwa la Usandawe Festival. Habari za muda huu?
Salama, habari za kwako wewe?
Salama kabisa. Shikamoo.
Ah, marahaba. Habari.
Unaweza kutambulisha jina lako?
Naitwa Tobias Kamili.
Naam.
Natokea kwa Mtoro hapa. Nimefurahia tamasha hili la Usandawe Festival. Tumeanza kwa mechi ya ufunguzi leo baina ya Msera na timu ya Kurio. Tunafurahia sana, na sambamba na mechi hizi za mpira wa miguu pia vile vile kuna mambo ya utamaduni yatafanyika. Tutaangalia masuala ya utamaduni, tutafurahi sana. Ni tamasha kubwa sana kwa mwaka, linafanyika mara moja tu basi.
Unajisikiaje kama Msandawe? Usandawe Festival inatoka kutoka Usandaweni, Dodoma, Tanzania na duniani kwa ujumla. Unajisikiaje wewe kama Msandawe?
Najisikia vizuri kama Msandawe halisi, najisikia vizuri, najiona furaha kujitangaza kwamba sisi ni Wasandawe na tunapatikana hapa na shughuli zote zinafanyika hapa. Tunashukuru na sisi mnaotoa taarifa za habari vile vile tutangaze kwamba tupo hapa kwa shughuli zipi. Tunafurahi sana, tunajivunia sana Usandawe wetu.
Nashukuru sana, mimi nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Huyo ni mzee naye anatuambia kuhusiana na namna ambavyo mzee Tobias anatuambia namna ambavyo amejipanga na anajisikiaje, namna Wasandawe ambavyo wanatambulika na wanajitangaza sio tu Tanzania lakini pia duniani kwa ujumla. Hapa naendelea kukutana na vijana ambao nao wanaonekana na bashasha katika ufunguzi wa ligi hii. Kaka, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje kaka?
Kama kama mzee.
Kama kawaida.
Unaitwa nani buda?
Mimi naitwa Bakari Musa.
Naam.
Ehe.
Kutokea hapo kwa Mtoro.
Mimi ni mtoto kutokea mkoa wa Mara.
Naam.
Ehe, wilaya ya Serengeti. Naam.
Bana, ufunguzi wa ligi kama hii, unaona vijana wengi, vipaji kama hivi, ikijumuishwa kwamba ni safari kuelekea uzinduzi wa tamasha la Usandawe Festival. Mpaka hivi unajisikiaje wewe kama moja kati ya watu ambao wanaishi hapa Usandaweni?
Aisee, mimi najisikia faraja sana kwa kuleta nani ligi kama hii hapa Usandaweni. Ehe, inapendezeka sana kama hivi, watu tunafurahi, tuna enjoy, tunaangalia kama hivi. Ehe, inapendeza sana shangu.
Safi sana. Bana, 2024 Usandawe Festival, unafikiria unategemea nini kwenye tamasha hili la mwaka 2024?
Aisee, mimi nategemea kiongezeke, yani mambo yaongezeke au makubwa zaidi. Ehe, tuone hapa watu yani viongozi waje wakubwa zaidi, zaidi ya hivi. Ipendeze zaidi ni kama.
Bana, safi sana. Nashukuru sana mzee. Bana, hao ni baadhi ya watu ambao wanaendelea kutuambia namna ambavyo wanajisikia kuelekea uzinduzi wa tamasha kubwa kabisa la Usandawe Festival. Chemba TV kama ilivyo ada, kuanzia mwanzo hadi tamati, tuko na wewe kukupa kila linalojiri katika ufunguzi wa ligi hii, lakini pia kuelekea kwa tamasha kubwa la Usandawe Festival. Chemba TV sisi na wewe popote ulipo tupo. Asante.